Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kutazama taarifa mbalimbali. Walimwengu waandamana kulaani siku 100 za jinai za Israel Gaza. Mamilioni ya watu jana Jumamosi walifanya maandamano katika pembe mbalimbali za dunia kulaani jinai za utawala wa Kizayuni kwa Israel dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza na vilevile kuonyesha mshikamano wao wa taifa la Palestina. Shirika la habari la IRNA limeripoti habari hiyo na kusema kuwa mamilioni ya watu katika miji na majiji 121 kwenye nchi 45 kote duniani walijitokeza mabarabarani kushiriki maandamano hayo ya kulaani siku 100 za jinai za Wazayuni dhidi ya Palestina wa Gaza chini ya kauli mbiu ya siku ya hatua ya ulimwengu. Walimwengu walioshiriki kwa wingi maandamano hayo ya jana walitoa wito wa kusitishwa mara moja vita vya maangamizi ya umati vya utawala wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza. Katika maandamano hayo, wananchi katika nchi za Kiislamu walichoma moto bendera za Marekani na utawala wa kibaguzi wa Israel na kutangaza mshikamano wao na wananchi wa Palestina sanjari na kutaka kusitishwa vita huko Gaza. Waandamanaji nchini Afrika Kusini katika mji wa Cape Town na Johannesburg, mbali na kutangaza mshikamano na taifa madhulumu la Palestina, walitumia maandamano hayo kuunga mkono na kupongeza hatua ya serikali yao ya kuwasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa ya haki ISJ dhidi ya Israel kutokana na jinai na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza. Aidha, maelfu ya watu nchini Nigeria walishiriki kwenye maandamano yaliyofanyika katika mji mkuu wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi, Abuja, kulaani siku 100 za jinai za Israel huko Gaza yaliyoandaliwa na harakati ya Kiislamu ya nchi hiyo. Kadhalika, waungaji mkono wa wananchi madhulumu wa Palestina nchini Marekani walikusanyika mbele ya ikulu ya White House mjini Washington wakipinga siasa za serikali za nchi yao za kutoa himaya kwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Hali kadhalika, jana Jumamosi, mamilioni ya watu katika nchi za Ulaya walijitokeza kwa wingi barabarani katika miji mbalimbali kuanzia London, Paris, Sydney hadi Tokyo, Japan na kueleza mshikamano wao na watu wanaodhulumiwa wa ukanda wa Gaza. Utawala katili wa Israel umekuwa ukishambulia na kulipua mabomu eneo hilo linalozingirwa kwa zaidi ya miezi 3 sasa ili kulipiza kisasi cha shambulizi la kushtukiza la kimbunga cha Al-Aqsa cha Oktoba 7 mwaka jana kwa ajili ya kufidia kushindwa kwake kijeshi na kusimamisha operesheni za Mukoma. Tangu yalipoanza mashambulizi hayo ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza, Wapalestina karibu 24,000 angalabu yao wakiwa ni wanawake na watoto wameuawa shahidi na wengine zaidi ya 60,000 kujeruhiwa. Tukiachana na taarifa hiyo, tutizame juhudi za utawala wa Kizayuni za kupotosha uhakika wa kutisha vita vya Gaza. Kikao cha kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya Israel katika mahakama ya kimataifa ya haki ISJ yenye makao yake huko Hague, Uholanzi, kimeanza katika hali ambayo mauaji ya kimbari na jinai za kivita za utawala wa Israel unaoikalia Quds kwa mabavu zingali zinaendelea katika ardhi za Palestina na kila siku wananchi wa Palestina wanaendelea kuuliwa shahidi. Baada ya kuanza kusikiliza kesi hiyo katika mahakama ya ISJ huko Hague siku 2 zilizopita, viongozi wa utawala wa Kizayuni wamejaribu kila wawezalo kukanusha mauaji ya kimbari na maangamizi ya kizazi waliowafanya na kuendelea kufanya dhidi ya Wapalestina huko Gaza na kutangaza kuwa vita vyao sasa katika eneo hilo ni dhidi ya Hamas. Hii ni katika hali ambayo ushahidi uliopo unakanusha madai hayo. Kikao kesi hiyo ambayo imeanza kufuatia mashtaka yaliyowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya Israel, mahakama ya ISJ itashughulikia malalamiko ya Pretoria katika siku 2. Mosi ni kuwa Afrika Kusini ambayo imewasilishwa faili lenye ukurasa 84 imezitaja hujuma za Israel za kubomoa na kuharibu sehemu kubwa ya mji wa Gaza kuwa zina sifa za mauaji kimbari na kutaka kuhukumiwa viongozi wa utawala huo ghasibu kwa jinai zao ukanda wa Gaza. Pili ni kuwa Afrika Kusini katika mashtaka iliyowasilisha, mbali na kuzungumzia suala la mauaji ya kimbari, imetaka mahakama ya ISJ kutoa uamuzi wa kuitaka Israel isitishe hatua zake zote za kijeshi huko Gaza na Wapalestina warejee katika makao hayo na iwezeshe upatikanaji wa maji, chakula na misaada mingine muhimu Ya kibinadamu. Katika vikao vya siku 2 vya ISJ, viongozi wa utawala wa Kizayuni wa Israel wamefanya jitihada ili kuarifisha hatua zinazochukuliwa na Israel dhidi ya Wapalestina kuwa ni vita dhidi ya harakati ya Hamas na kuonyesha kuwa mashtaka ya Afrika Kusini dhidi yake si sahihi. Katika uwanja huo, Tal Becker, wakili wa utawala wa Kizayuni katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki, ameashiria kuwa mateso ya raia ni jambo la kusikitisha na kudai kuwa Hamas ilitaka kuwadhuru pakubwa raia upande wa Israel na Wapalestina na eti kwamba Israel ilitaka kupunguza madhara ya raia. Viongozi wa Israel wametoa madai hayo katika hali ambayo miezi 2 iliyopita sio tu vituo vyote vya kihistoria na kiutamaduni na hata hospitali za Gaza zimeshambuliwa vikali na jeshi la Israel, bali wanajeshi wa utawala huo wa Kizayuni pia wamezuia kuingizwa misaada yoyote ya kibinadamu kwa ajili ya wakazi wa eneo hilo kutokana na mzingiro pande zote dhidi ya Gaza. Kuhusiana na suala hilo, Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni wa Israel, alitoa amri ya kuzuia maji, umeme, mafuta, chakula na dawa kuingia Gaza katika siku za mwanzo za mashambulizi ya utawala huo katika ukanda huo. Wakati huo huo, Francesca Albanese, ripota wa Umoja wa Mataifa anayehusika na haki za binadamu katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, amesisitiza kuwa idadi kubwa ya wakazi wa ukanda wa Gaza wameuawa kikatili zaidi kuliko huko nyuma, na eneo hilo lililo chini la mzingiro linaendelea kushambuliwa vikali na Israel. Na ameongeza kuwa kukatwa huduma ya maji, umeme na chakula kwa wakazi wa Gaza na kuwazuia raia hao kupata mahitaji ya dharura, yote hayo ni jinai dhidi ya binadamu. Vyovyote iwavyo, jinai za Israel dhidi ya Wapalestina ni ukweli usiopingika, na bila kujali uamuzi wa mahakama hiyo, historia haiwezi kusahau ukatili huo ambao moja ya mauaji ya kutisha zaidi katika ardhi za Palestina katika miongo hivi karibuni. Kwa msingi huo, inatazamiwa kuwa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ISJ, ikiwa ni taasisi ambayo ni marejeo makubwa ya kisheria duniani inayotekeleza majukumu yake ipasavyo, mbali na mashinikizo ya Israel na washirika wake, na hivyo kusitisha mauaji ya kimbari yanayofanywa dhidi ya Wapalestina na vilevile kuzuiwa kukaririwa mauaji ya kutisha ya raia katika siku za usoni katika mataifa mengine. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima. Ni follow Instagram kama DJTobiTZ. Asante.